Mheshimiwa Mafuwe, jiandae. Mheshimiwa Mama Sita, jiandae Getere.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya nchi yetu na hususani kwenye wizara hii ya elimu. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuteuliwa na naibu waziri. Leo sitakupongeza kwa kazi, kwa sababu haya tunayokuambia leo ukiyafanya ndio nitakuja kukupongeza. Wabunge wengi wamechangia vitu vizito sana kuhusu wizara hii. Kwa hiyo ni mategemeo yangu utakapokuja kuhitimisha, utakuja na hitimisho linalofanana na wewe, sisi ambao tunakufahamu kama profesa, la kuchukua hatua na michango hii ambayo tumeichangia hapa. Lakini kabla sijaingia kwenye hoja yenyewe, nitoe utangulizi kidogo kuwakumbusha yale ambayo Wizara ya Elimu wenyewe mmeyaandika. Moja ya dira ya Wizara ya Elimu inasema kuwa na Mtanzania aliyeelimika, mwenye maarifa, mwenye stadi, umahiri, uwezo na mitazamo chanya ili kuweza kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa. Hiyo ndio dira yenu. Nienda kwenye majukumu mawili tu mlioyataja pale. Majukumu yenu ni kubaini vipaji na kuviendeleza. Jukumu lingine kuendeleza utaalamu wa ndani katika sayansi ya teknolojia na ubunifu. Sasa haya mambo ndio nitakayosimama nayo kuwashauri twende vizuri. Lakini nilikuwa najaribu kupitia historia ya elimu ya nchi hii kwenye website yenu. Pale juu tu ukifungua historia fupi ya elimu inakuambia kuna elimu ya jadi, wakaeleza elimu ya jadi ilivyokuwa kipindi hicho. Pili akasema elimu wakati wa ukoloni, wakaishia hapo. Kwa hiyo historia ya elimu Tanzania kwa mujibu wa website yenu imeishia hapo. Mimi naomba sasa leo kupitia bunge hili tuandike historia ya elimu ya Watanzania baada ya uhuru. Na ili tutengeneze historia ya elimu tuanzie kwenye mitaala. Ndio hoja yangu inapokuja. Na ninashukuru sana kwamba mmeanza mchakato wa kutengeneza mitaala. Lakini mimi niseme, kabla hujafikiria kutengeneza mtaala, fikiria kuwa na malengo ya serikali. Government objectives ziende zikareflect hicho mnachotaka kukifanya. Sisi kama Watanzania kwa miaka 100, miaka 50 tunataka kwenda wapi? Ninafahamu tunayo maono, lakini tuna maono ya muda mfupi. Sasa tunataka tuwe na maono ya muda mrefu ili tutakapoenda kutengeneza mitaala yetu i reflect national objectives. Kutengeneza mitaala bila kujua sisi tunataka kwenda wapi, ndio hayo mambo tutakayoambiwa hapa. Sijui Zinjanthropus, sijui vitu gani, na kule kwetu Mlima Kilimanjaro tunaambiwa aligundua mzungu wakati tulikuwepo sisi pale. Kwa hiyo mimi niseme tutengeneze kwanza national objectives. Mheshimiwa Waziri, kaa na wizara zinazohusika, tengenezeni malengo ya miaka 50, miaka 100, then sasa ndio tutaende kutengeneza mitaala. Na kama tunatengeneza mitaala hii iende moja kwa moja kwenye ujuzi. Ndugu zanguni, tunafahamu kila aliyoko hapa Mwenyezi Mungu amempa karama yake. Ile talent ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, sisi tunatakiwa tutumie mifumo ya kidunia ya elimu kuwezesha kuboresha zile talent. Sasa mifumo ya elimu tulionayo inaenda kupishana na talent tulizonazo. Mtoto anatoka hapa, huyu anatakiwa kuwa engineer. Akifika chuoni, kwa sababu kwenye education ndio ambapo mikopo inapatikana, anaacha kile ambacho ni talent yake, anaenda kwenye jambo lingine. Hapa tunahangaika, mtu amemaliza chuo kikuu, akirudi nyumbani hana cha kusaidia. Kwa nini? Tulimpa kitu ambacho sio karama aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Humu tutaumana tu humu. Mtu anakuambia hapa, nilikuwa najadiliana mwenzangu, anasema ukimchukua mzee aliyesoma elimu ya ukoloni mpaka darasa la 7 kipindi kile darasa la 8, na mtu aliyemaliza masters sasa hivi, yule wa darasa la 8 ana uwezo mkubwa wa kufikiria na kuamua kuliko huyu. Why? Majibu ni kwamba wale walienda kwenye talenti. Nilikuwa nasoma historia mlioiandika kwenye website yenu kwamba elimu ya jadi ilikuwaje. Sasa tuangalie vipawa vya watoto wetu tuviendeleze. Na ukisoma types of curriculum, aina za mitaala, tunayo core curriculum na extra curriculum. Tukivitumia hivi ni mifumo sahihi inaweza kuwafanya watoto wetu wakaboresha talent walizopewa na Mwenyezi Mungu na wakaja kutusaidia sisi. Na hii ni baada ya kujua tunataka kwenda wapi. Kama tunaenda kwenye serikali ya viwanda, maana yake ni nini?
Baada ya miaka 50 tunategemea kufikia malengo ya serikali ya viwanda. Sasa tuanze kuandaa watoto kuanzia darasa la 7 huku kufikia serikali ya viwanda, kwa sababu huwezi kuwa na serikali ya viwanda kwa kutegemea wataalamu kutoka nje. Lazima uandae hao wa kwako na wapende wafikie pale wafanye hicho tunachokitegemea. Lakini pia niseme, kama tunataka sasa mitaala hii ifanikiwe, lazima tuende kwa walimu. Hawa ndio ambao wanaenda kutekeleza mitaala yote hii tunayoizungumza. Tuwatengenezee walimu mazingira mazuri, na namna ya kuwatengenezea mazingira mazuri, tuwatoe kwenye mkanganyiko ya kiutawala. Mwalimu kila mtu ni kiranja wake, nilishasema. Kwa nini tusikubali kwamba tume ya utumishi wa walimu iwe ndio centralized masuala yanayohusu walimu? Ghana wamefanya, wenzetu wa Kenya wamefanya. Tume hii iwe na uwezo wa kuhire, kufire, kupromote, kutransfer na vitu vyote vinavyohusiana na recruitment ya walimu na staki zao. Hapa tunahangaika na uhamisho kila siku. Kazi hii ifanywe kwenye tume ili mwalimu amtazame mtu huyu mmoja. Ninajua nikizungumza hivi maafisa elimu atasema sisi tunaenda wapi? Hapana. Wote wanakuwa covered kwenye tume hii. Kwani tume ya madini Tanzania inaendeshwaje? Kuna wizara pale juu, lakini hapa chini kuna tume ya madini na ina run vizuri. Kwa hiyo tuombe sasa serikali ije hapa na majawabu ya hili jambo. Kabla sijakalishwa chini, mimi niombe Mheshimiwa Waziri, sisi tunaokufahamu na tunaojua uwezo wako na uwezo wako wa kufanya maamuzi. Leadership is all about decision making. Make decision brother. Njoo hapa tupe majawabu kwamba sasa tunataka tukaandike historia ya nchi hii na tuanzie hapa. Ninajua ni ngumu na inahitaji pesa, na hapa niseme ni ngumu kweli na inahitaji pesa kweli, lakini tutumie fedha zetu za ndani. Hakuna mtu atakayekupa knowledge na skills brother. Ukiomba pesa za kunawa mikono, sijui matende, utapewa, lakini za kukuletea knowledge and skills usitegemee. Hakuna jirani atakayekuletea pesa wewe ukawape watu wako knowledge na skills ili ukawatawale. Never. Kwa hiyo lazima sisi tuweke pesa humu kuhakikisha huu mtaala from the beginning tutumie pesa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Humo ndo siri ilipo. Ukienda tu kwenda pale kupiga magoti, tumetoka kwenye track, kwa sababu sisi tupo kwenye ushindani, lazima tukubaliane hivyo. Serikali hizi zinashindana kuweka watu wake. Sasa kama unataka watu wako wawe smart, hakuna atakaye kujengea watu smart. Tutaletewa haya ya mahistoria ya kizamani ambayo hayawezi kutusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kidogo kuhusu chuo cha SUA. Kile chuo cha SUA, Mheshimiwa Waziri, tukubalie kiwe cha kilimo.
Kengele ya pili Mheshimiwa, hiyo dakika.
Kilimo wakafanya study ambazo zitatusaidia kuleta mabadiliko ndani ya nchi yetu. Waache kufanya kazi nyingine ambazo ziko nje ya uasisi wake. Kiwe pase.
Asante Mheshimiwa Mafuwe kwa mchango mzuri, mengine andika.